Mwana Has_Billion, unaambiwa BabaLevo bwana, leo na hili ambalo naisogeza kwa ajili yako ni noma. Ameamua kumrusha roho Harmonize, yani Konde, na alichokifanya nadhani hata Harmonize akisoma ni lazima tu kwa namna moja ama nyingine, kama mwanaume aweze kusheki kidogo. Of course ni kulingana na kile ambacho Kajala amekuwa mara nyingi akigiposti kwenye mitandao yake ya kijamii, na BabaLevo ametumia hiyo opportunity kuweza kufanya jambo pia kwa ajili ya Kajala. Mimi niko tayari kuijuza hii story kwako zaidi, yani kujuza na kufahamisha karibia kila kitu ambacho BabaLevo amekifanya, lakini pia alichokifanya Kajala mara baada ya BabaLevo kuweza kufanya hivi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, karibu sana. Hakikisha tu umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Uzuri wa Kajala unatumika kama kisu ama fimbo ya kumchapia Konde Boy Harmonize. Mara nyingi tumeona amekuwa ni miongoni mwa wanaume ambao wanamsifia karibia kila anapoomba msamaha na kuhitaji Kajala amsamehe na ikiwezekana warudishe mapenzi kama ilivyokuwa zamani. Achilia mbali baadhi ya vitu ambavyo vilijitokeza siku kadhaa zilizopita, ambapo naambiwa Harmonize amekuwa akiomba msamaha kila inapoitwa leo. Miongoni mwa misamaha mikubwa ambayo wasichana walio wengi zaidi tungetamani ama tungeona wakiwa wanafanya kile ambacho Hamo amekuwa akiomba ni kununua magari ya kifahari ambayo walio wengi pia amekuwa akiyapendelea. Kwa mfano, Harmonize amenunua Range Rover nyeupe kwa mjibu wa kile alichokiandika na kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, akidai ni gari mahususi iliyoandaliwa kwa ajili ya Kajala. Lakini vile vile ameona haitoshi, kutokea mpakani Tunduma ameagiza Range Rover nyeusi nyingine tena na ameidedicate pia kwa mtoto wa Kajala, nazungumzia Frida ama Kajala kama ambavyo anafahamika kwa umaarufu wake. Sasa leo BabaLevo ameitumia hiyo fursa bwana, naye pia kuweza kumwaga kile alichokimwaga kwenye akaunti ya Instagram. Ingalikuwa ni wino tungesema amemwaga wino. Ameandika ujumbe huu mahususi kwa ajili ya Kajala. Kwanza amemposti Kajala mwenyewe, na mara baada ya kuweza kumposti kwa kutumia hii picha ambayo unaitazama, akaisindikiza pia na ujumbe ambao unasomeka hivi: jamani, hivi mnatambua kwamba Kajala ni mzuri? Lakini kapsheni yake ikasomeka hivi: likajala ni lizuri jamani. Akachia pia emoji za kucheka 4, na baadaye akamtagi pia Kajala, na then hapo komenti zikatiririka kama mvua. Komenti ya kwanza iliyojitokeza ilikuwa ni komenti ya Mwijaku, hakuhitaji kubaki nyuma kabisa. Akasema hivi: kiukweli tuseme ukweli tu, sema Konde Makonde anafaidi minyama hii da. Akaja my brother pia hapa akacheka, akaja pia mwingine akachia komenti, zikaja komenti za kumwaga, kila mmoja akizungumza kila ambacho anajisikia kwa lile ambalo pia na yeye ameliona. Mimi nikasema kazi yangu ni kumsogezea mwana Has_Billion hii posti ambayo pia BabaLevo ameiposti, uweze kuona ni nini ambacho kinaendelea kwa pande zote hizi mbili, na nitaendelea pia kusogezea stories zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza 24/7, nikiwa na imani ya kwamba tayari umesha subscribe na kubonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuzipokea pia hizo ambazo zitakuja hapo baadaye. Wacha nikuache na hii exclusive, lakini pia nisikie maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika BabaLevo. Vipi kuhusiana na hii comment ambayo Mwijaku pia ameiweka? Niambie kwa njia ya comment.
Kumbuka
Jana na leo.
Mtu mkubwa.
Hatari na nusu.
Salimie
Gari gani sasa?
Huu mwaka Nini? Mimi sina hata gari na kule Uber.
Salimia Machiso.
Ah. Tunaona funguo.
Na kodi Uber tu, sina gari.
Funguo sio
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapo nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Ashindane na Wema Sepetu achane nayo. Ashindane na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari?
Pambano la nani?
Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
Ikitokea watu wanalitaka.
Eh? Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
achanganya.
Utakumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari.
Eh, nichangie.
Uchangia shilingi ngapi?
Ulitoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu. Kwa sababu sadaka haitaki kusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini ni gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki, usimwona na gari, si ulisema na gari, simuona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi. Wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Ameokoka.
Kuokoka nimefanya kati mchango wa mashabiki.
Kubasuli. Mwanangu Idaya upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahari, nataka niozeshe.
Okay.
Mjomba wangu wa ukweli. Huyu hapo mwanangu, mtoto wa dadangu.
Pisha
Kumbuka safari unaona uzisha.
Njoo Idaya mwanangu. Mjomba wangu.
Usiwezeshe kwa Chibu.
Nani?
Hata kwa Chibu.
Chibu ndo nani?
kwa Uchebe.
Hata kwa Uchebe.
Sema hapambani na ulichafu.
Hata na Mziwanda.
Hapambani na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Mimi nimetoa salamu tu hapa saizi. Usigeuke mwanangu. Hawa wote hapa palazo watafuta content. Hawa wote mpaka shume tu kande za shule hao. Hamna tuambea wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilibidi mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula na nini? Mayonnaise. Ah, subutu nishafuta huko damu yangu. Ah, sana. Niombe radhi. Kama unataka interview tuendelee, niombe radhi.
Huko unacheki na Mwijaku. Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kwa meneja Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha yake ana meneja, mimi nikawa meneja. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support muziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima. Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema ana discipline. Basi. Ikisio kingine.
Kuna wasanii wengine hawana discipline eh.
Si unaona? Oh, wajui. Hebu niacheni jamani, msije mkanitoa hapa nina ndevu kazi sumaku, uchafu sumaku, sijaoga, sijapendeza, mnanihoji hoji tu. Kwa elimu sana. Nilikuwa na nyinyi familia yangu tu enjoy, tu furahi, naozesha mwanangu leo cheleko.
Msanii ambaye ameanza vizuri mwaka huu 2020 wa muziki.
Kwa kweli nani?
Unaona kutoka huyu amenikosha kweli kweli, ni mwaka huu ameanza vizuri na mwaka huu ni wake. Nani?
Nani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.